Uko pale? Genesis chapter number 1 verse 27 and 28. Nitaomba nisaidie kwa Kiswahili. Nataka tusemezane, tushirikiane. This is not a one man show. Siko hapa kutumbuiza. Nataka tusemezane, mwalimu semezana na wanafunzi. Aliyefika pale kwa Kiswahili,
Kitabu ni Mwanzo 1 mstari wa 27 na 28 inasema hivi:
neno kwa neno.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Yes.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, katawale samaki wa baharini
Yeah. Mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani.
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Mambo matatu, sehemu tatu. Mungu alipomuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, wewe pia umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu kusudi lake lilikuwa wakati anapomweka Adamu katika bustani mwa Edeni, Adamu mamlaka ya mbingu yakapate kuletwa hapa chini duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mwalimu alipata kuuliza swali, tunaokoka kwenda mbinguni? Adamu alipoumbwa, mamlaka ya mbingu yalikuwa yakapate kushuka hapa duniani. Mwanadamu arepresent, apate kuashiria mamlaka na utawala wa mbingu ambaye amepewa hapa chini duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sehemu tatu anatamkiwa, anasema ukapate kutawala samaki baharini. Yaani mamlaka ya maji Adamu alipewa. Mamlaka ya maji Adamu alipewa. Na utapata hii picha tukiendelea kujifundisha. Yeye aliyejitenga na kumjua Mungu, maandiko yanasema kwamba wale wamjuao Mungu watafanya mambo makubwa. Those who know their God will do exploits. Mamlaka ya maji ambayo ufalme wa giza ulinyakua hauwezi mtawala, na ndio kile tunachoita nini? Majini. Baada ya dhambi kupenya, ufalme wa giza kupata kutawala, maji yalitawaliwa na ufalme wa giza. Kwa sababu gani? Adamu aliachilia kile alichopewa. Bwana Yesu asifiwe. Tawala samaki majini, tawala ndege angani, tawala vyote vinavyotambaa na kuenea hapa duniani. Sehemu tatu. Na ukiangalia mamlaka ya giza yamekopi operation ambayo Mungu alipatia Adam. Kuna mamlaka ya anga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Danieli alipojitenga, setting himself apart katika saumu, kuomba maombi ya siku 21, Mungu akapate kumpa nini? Akapate kuwakomboa Israeli kutoka katika mikono ya mfalme Nebukadneza. Nini ilitendeka? Katika saumu, maandiko yanasema kwamba siku ya kwanza akifunga na kuomba, maombi yalijibiwa. Malaika Gabrieli alitumwa kuleta majibu. Lakini katika kutumwa kuleta majibu, mkuu wa anga wa Persia alimzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe kitu kinachoitwa kujitenga kinampa yule anayejitenga nguvu na mamlaka ya kutawala jinsi Mungu aliumba mwanadamu atawale. Na youth akijua hiyo, youth kitambo afike miaka 30 atakuwa mtu wa nguvu katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Adamu kukosa, baada ya Adamu kuasi, hapo ndipo dhambi ilipata mpenyo. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Saidia ndugu yangu.
A sin is a rebellious act against God.
Shika hii kinasa sauti, nataka wote wasikie.
A sin is a rebellious act against God.
A sin is a rebellious act against God. Tunaweza rudia sote jinsi alivyosema. Rudieni. Mpigeni ndugu yetu makofi. Rebellious act. Dhambi si kuiba. Dhambi si kufanya usherati. Dhambi si kuua. Rebellious act. Tendo ambalo amesema rebellious act, hili ni tendo la kuachilia mahusiano baina ya Adamu, mtu na Mungu, na kwenda kando, mbali mbali na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndicho kinachoitwa dhambi. Na dhambi inapomfanya mtu kwenda kando na Mungu, huyu mtu haketi katika nuru. Maandiko yanasema katika Timotheo kwamba Mungu anaketi katika nuru, nuru isiyoweza kufikiwa. Hiyo nuru hamna mwanadamu anaweza ifikia, hata malaika. Mungu aketi mbinguni. Mbinguni ni mahala pa Mungu kupata kutekeleza majukumu yake kama Mungu. Akishamaliza anaketi katika umilele. Mungu aketi mbinguni. Heaven is a jurisdiction base of God to act as God. But after acting as God, he goes back to eternity. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema nini katika kitabu cha Mwanzo? Mungu aliviumba mbingu na nchi. Mbingu iliumbwa. Sasa ukisema Mungu anaketi mbinguni, unasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Mbingu iliumbwa na iliumbwa na nani? Na Mungu. Ukisema anakaa pale na yeye ndiye aliyeumba, unamdunisha. Bwana Yesu asifiwe. Namsikia mhuduma ananguruma. Haleluya. Wakati mwanadamu anaposonga kando na ule uwepo wa Mungu, mahusiano na Mungu, the rebellious act, akienda kando, na tumesema Mungu ni nini? Nuru. Anapoenda kando mbali na nuru, anaenda wapi? Katika giza. Na maandiko yanasema nini? Katika giza mna matendo ya aibu yanayopata kutendwa. Ni baada ya dhambi kujitoa katika uwepo wa Mungu ambaye ni nuru isiyoweza kufikiwa, ambayo Adamu mwanadamu wa kwanza aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu alikuwepo, na kwenda mbali katika uwepo huo katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Mle gizani ndipo tunapozalisha nini? Usherati, uzinifu. Maana usherati na uzinifu ni mambo mawili tofauti. Youth, mnatambua hiyo? There's a difference between fornication and adultery. What is fornication? Fornication ni tendo la kindoa wawili wanapofanya ambao hawajaoa. We call it fornication. Adultery, watu wawili wameoana lakini mmoja anaenda nje ya ndoa. That one we call it adultery. Fornication, kama tuseme mfano hapa vijana mnaposhirikiana kimwili pamoja, nyinyi hamjaoana, hamjafika umri wa kuoa, we call that fornication kwa Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Fornication tendo la giza, wizi tendo la giza, uadui tendo la giza. Hii ni matunda ya kitu kinachoitwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Enda nami katika Wagalatia 5, wa Kiswahili atanisaidia, mstari wa 18. Nataka tuielewe vizuri kwa wale wanaoandika. Ninawapa msingi ili tupate kujua sababu gani tunajitenga. Maana usipojua sababu utajitenga bila kuelewa. Utasema najitenga na hakuna kusudi, na ukikosa kusudi ufalme wa giza utafanya kitu kinachoitwa taking advantage. Paulo anasema, and we do not despise the taking advantage of the enemy because we know his tricks. Shetani si kwamba ana nguvu, he takes advantage ya wewe kutokujua neno. Youth, kijana, unanipata pale? Kijana asipojua neno, The enemy, ufalme wa giza utatake advantage kummanipulate, na atatenda matendo ya mwili pasipo kuelewa kwamba adui ametake advantage kwa sababu hajijui aliumbwa kwa kusudi gani. Bwana Yesu apewe sifa. Unanipata pale? The enemy taking advantage, akitake advantage. Maandiko yananiambia katika Yakobo, James, God cannot be tempted. God does not tempt a human being. We are tempted when we are drawn away from God with our lusts. Tunapata kuingia katika majaribu wakati tunakubaliana na matamanio ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ilikuja baada ya Adamu kuenda mbali na uwepo wa Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema nini katika Mwanzo 3? Mungu alipokuja, Mungu alikuwa anamtembelea Adamu katika bustani mara tatu. Biblia inasema when Adam heard the footsteps of God, Adam and Eve walikimbia kujificha na kujifunika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Walitambua wako uchi. Uchi kwa nini? Kwani walikuwa na nguo? Hawakuwa na nguo. Adamu na Hawa hawakuwa na mavazi. Ni nini ilikuwa inawafunika? Utukufu wa Mungu. Walikuwa uchi na hawaaibiki kwa sababu utukufu wa Mungu umewazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaposikia sauti ya unyayo ya miguu ya Mungu inapokuja, wanakimbia. Kwa sababu gani? Wametambua wako uchi. Mungu anauliza, Adam, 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 where are you? Inamaanisha nini? Adamu alikuwa ametoka na kujitenga mbali na uwepo wa Mungu ambaye ni nuru ya kweli. Nisomee.
Wagalatia 5 mstari wa 18 unasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Matendo ya mwili ni dhahiri. Unasikia vile inavyoitwa? Matendo ya mwili.
Ndiyo haya: uasherati.
Number 1, youth, kila mtu kwa sauti.
Uchafu.
Turudie anaposoma.
Ufisadi. Ibada ya sanamu. Uchawi. Uadui. Ugomvi. Wivu. Hasira. Fitina. Faraka. Uzushi. Husuda. Ulevi. Ulafi. Na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amina, mpigeni Bwana Yesu makofi. Haya yote iliyopata kutamkwa pale, hayo yote yanaitwa matunda ya mwili, hayaitwi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matunda tu. Halo? Kijana, unanipata pale? Mtu ametenda usherati, oh, ametenda dhambi. Hapana. Hakuanza tu kukimbia kutenda dhambi, hakurukia mtu ndo akatenda dhambi, ilizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anapotenda, kama ni kuiba, anapoiba inamaanisha kwamba ilianza kutoka kwa mtu wa ndani. Mwalimu amepata kuzungumzia kuhusu yule mtu wa ndani kupata kugeuzwa. Yule mtu wa ndani asipogeuzwa, anapata kupooza. Anapooza kwa tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, akamtoa mwanao wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Mwanadamu alikuwa amepotea kutoka uwepo wa Mungu. Unanipata pale? Kijana, unanielewa pale? Mwanadamu alipoasi, jinsi ndugu yangu alivyosema, maana ya dhambi ni nini? Alipotoka katika uwepo wa Mungu, huyu mwanadamu alikuwa amepotea. Na ndio maana katika kitabu cha Waroma Paulo analeta mafundisho ya wokovu, mwanadamu kurudi katika uwepo wa Mungu. Youth, kurudi katika uwepo.
Bwana Yesu asifiwe. Nguvu unazozihitaji katika kushinda, unahitaji kurudi katika uwepo. Na uwepo unapatikana wakati umechagua na kufanya hari moyoni kujitenga. Hautatengwa. Hatua kwanza ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17 18 ukiteremka, maandiko yanasema kwamba imani huja kwa kusikia. Achana na pale. Ukiteremka zaidi, maandiko yanasema kwamba na wale wote walioamini katika mioyo yao, number 1, kuamini, na kwa vinywa vyao kukiri Yesu ni Bwana, waliokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi kwa nyumba wameokoka? Youth, wangapi wameokoka? Maana kuokoka si kuja kanisani. Kuokoka ni uamuzi. Na ndio maana baada ya kuokoka, wokovu unaingia katika hatua ya kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akupe sifa, akupe utakacho dadangu pale, maana kuna kitu amepata, kuna siri amefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kujitenga si kwa kila mtu. Nimesema adui, the enemy will take advantage of you lacking knowledge, of you lacking the know-how of how the protocol of the heavens of God are done. Bwana Yesu asifiwe. In the operations of God there are protocols. Kama mfano hapa tuna regional overseer, sio? Ama nimekosea? Niko sawa? Chini yake kuna viongozi wako chini yake mpaka kwa ule ambaye anakuja kwa ground. Haleluya. Na hiyo mtiririko jinsi ilivyowekwa si akili ya mwanadamu, iko katika maandiko, iko katika Biblia. Exodus chapter 28, chapter 29, utaisoma kwa wakati wako, wale ambao wananukuu na kuandika chini. Ipo. Shetani adui anajua protocol ya mambo ya kiungu, na basi ukikosa kitu kinachoitwa maarifa, nini itapata kutendeka pale dadangu, ndugu yangu? The enemy will take advantage. Utabaki ukipiga kelele, hautaokolewa. Na ndio maana unasema, oh Mungu, nimelia miaka mingi, Mungu nimelia, Mungu nilitoa dhabihu, Mungu nilipata kukesha, Mungu mimi ndio huwa nashughulikia overseer. Maandiko yanasema kwamba siku ya mwisho wengi watakuja, Bwana Bwana nalihubiri, Bwana Bwana nalitoa dhabihu, Bwana nilikuwa mhuduma, Bwana nalifundisha kama Peter. Na Yesu aseme, ondoka, sikujui. Tazama hiyo picha ndugu yangu, maana kuna mipangilio katika wokovu. Si kuja tu kanisani na kuimba, kuruka, oh rukia Yesu. There are protocols, na hizo protocols ziko katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Ninapojifunza neno, ninapojitenga kwa ajili ya neno, ninapochokora neno, ninapofanya Bible study, neno linajifunua ndani yangu. Ninapotii neno inazidi kunipa siri ya kitu kinachoitwa roho wa hekima, the spirit of wisdom. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapeana tu foundation ya kile tunachojifundisha, maana usipojua msingi utakuwa unafanya nini? Utajiita Mkristo, lakini wewe na hata neno Ukristo kulingana na ufalme wa Mungu hakuna Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Akina nani walipata kupata kuita hiyo jina wa Kristo? Jina wa Kristo ilipata kutumiwa na aliyetamka ni mtu ambaye hata hakuwa katika ufalme wa Mungu, Myunani. Alisema hawa wanafanana na Kristo, tuwaite wa Kristo. Hawa wanafanana na Kristo, tuwaite wa Kristo. Katika ufalme wa Mungu, youth mpo? Vijana mpo? Upo? Sisi ni mandugu, wandugu katika Baba. Maana Mungu anaitwa Baba, sisi ni wana. Sisi ambao tumemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Hakuna mambo ya Wakristo. Na ndio maana nimesema Watu wangu, maandiko yanasema katika Hosea, watu wangu wanakosa kwa sababu wanapata kupotea kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa, ukikosa kujua siri ya neno, mpendwa, utapiga kelele. Hizi magoti utapiga, dadangu, zitageuka ziwe kama za ngamia. Lakini katika mambo ya rohoni ni kana kwamba Mungu hakujui, kwa sababu siri ya neno hujalielewa. Bwana Yesu asifiwe. Neno linakupa siri, neno linakuelezea kumjua Mungu ni kivipi. Katika vitabu 13 ambavyo Paulo ameviandika, barua 13, barua moja ambayo imebeba mafundisho mengi na ina kurasa nyingi ni barua kwa Warumi, the letter to the Romans. Bwana Yesu asifiwe. Na nikushangaze youth, hii haikuwa barua ya kwanza Paulo alikuwa anaandikia kanisa. Barua ya kwanza Paulo alikuwa akiandikia kanisa ni barua ya Wathesalonika, kanisa Thesalonike. Ai, Peter, na Biblia haijapangwa hivyo. Biblia mpangilio wake kama jinsi ndugu yangu alivyopata kuelezea, imepata kuwekwa kulingana na events zilizopata kutikia. Bwana Yesu asifiwe. But chronologically, katika Kiingereza, chronologically, barua ya kwanza Paulo kuandika ilikuwa barua katika kanisa la Wathesalonike. Katika kanisa la Kirumi, Romans, youth, ni barua ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Na anapoandika Paulo aliandika na akamtuma mhuduma mmoja, jina lake alikuwa anaitwa Phoebe, mwanamke, kupeleka katika majimbo ya Kirumi ambako kulikuwa kumezaliwa kanisa. Ndipo akapata kuandika barua hii ya Warumi kupata kuelezea kwa ufasaha jinsi mwanadamu anavyopokea kitu kinachoitwa wokovu, salvation. Bwana Yesu asifiwe. Youth, hebu nipungeni mkono. Nataka kukusii, nataka kupa shauri. Nenda nyumbani wakati tunamaliza mkutano huu, kwa wakati wako baada ya kutoka shuleni, fungua kitabu cha Warumi chapter number 1 mpaka chapter number 6, isome kwa wakati wako, na natangaza kwa kibali ambacho Mungu amenipa na neema, wakati utakapokuwa ukisoma, roho wa ufunuo atapata kuland juu yako, utayajua yale yaliyonukuliwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kinachoelezea kwa ufasaha, kwa upana kuhusu wokovu ni kitabu cha Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Kimebeba wokovu katika mambo matatu kifupi. Number 1, ya furushi linaloitwa kikapu kinachoitwa wokovu. Naomba ruhusa mama, nitumie kikapu chako. Ni kikapu hivi. Sitafungua ndani. Sitafungua ndani. Ni kikapu cha mama na yanipasa kumheshimu. Halo? Kikapu hiki kuna vitu ametia ndani ambavyo ni muhimu kwake. Akivipoteza lazima uibe kikapu na urarue ama ufungue. Wokovu, furushi kuu kama kikapu hiki. Ndani ya hiki kikapu tuna sehemu ngapi? Tatu, kama nilivyosema. Three main parts. Three main parts of salvation. Ya kitu kinachoitwa wokovu. Katika wokovu ndo tunapata kitu kinachoitwa mtu kuokoka. Na nimepata kuielezea mtu anaokoka namna gani. Nafsi yeyote itakayoamini katika moyo, youth, ukiamini katika moyo na kwa kinywa chako umkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi, Biblia inasema katika Warumi 10 utaokoka. Bwana Yesu.